Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa, maoni ya watu kwa Mwijaku bado amezidi kuwa mengi. Na mimi kama kawaida yangu bwana, siachagi kitu chochote ambacho kinazungumziwa, basi mimi nakuwa nakuletea kwa wakati kabisa. Hapa hii ni baada ya Mwijaku bwana kuwa amemrarua Zari the Boss Lady kwamba bwana Zari amekuja Tanzania kufanya kusaini madili yake ya uambasada wa Softcare, lakini badala afanye madili yake aondoke, yeye anaanza kuzungumzia Hamisa Mobetto, kitu ambacho Mwijaku kimemkela kweli kweli, lakini watu wanasema ni swali ameulizwa, jamani, mlitaka asijibu. By the way, Zari Boss Lady anasema yeye hayupo karibu na Hamisa wala mtoto wake Hamisa yule Dylan, kwa sababu Diamond Platnumz bado hajaweza kudeclare kwa Zari Boss Lady kumwambia Zari kuwa Dylan pia ni miongoni mwa watoto wake, kama ambavyo Diamond Platnumz alifanya kwa Tanasha na kwamba alimchukua NJ na kumwambia Zari kwamba huyu ni mtoto wangu na anahitaji awe karibu na ndugu zake kina Tiffah na Nillan. Kama ambavyo Zari Boss Lady alitambulishwa pia kwa Zuchu kuwa Diamond alimtambulisha Zuchu kwamba huyu ni mwanamke wangu wa sasa hivi na naomba ukae naye fresh, au sio? Kwa hiyo anadai siku Diamond Platnumz pia atakapomtambulisha Dylan kwa Zari kwamba bwana huyu pia ni mtoto wangu, basi Zari anasema atampokea na atakuwa karibu na Dylan na atakuwa pia karibu na Hamisa Mobetto, la sivyo hapana. Sasa Mwijaku akaja akasema, kwani hamwezi jamani kufanya interview zenu bila kumtaja Hamisa? Mnakwaza sana, kuanzia waandishi hadi huyo bibi kizee wenu. Mtu yuko zake kwenye ibada zake mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mnaanza kumhusisha na huyo maaluni wenu. Anasema mmenichefua kweli kweli. Baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wewe ndio bibi mwanaume usiyejitambua. Sasa hapo Zari kaingiaje? Watukana Watanzania wenzako ndio wajinga, kwamba watukane Watanzania wenzako ndo wajinga na wagombanishi. Hebu jiheshimu kidogo basi wewe Mwijaku. Yaani nyie ndio mnajizaririsha kwa watu. Anasema uchawa usiye, kwamba uchawa usiye kwa na mwana. Ana maana gani huyu? Yakaja akasema pia kwamba huyu mtoto anaye mdhihaki, anasema mara papu warai warai atakuja kuwa mtu maarufu na tajiri mkubwa. Anasema Mungu atawajibia, na anasema kwamba natamka leo na hii saumu yangu. Yakaja akasema kwamba ombea kizazi chako maidia, ya Ngoswe mwachie Ngoswe. Wanavo dhihakiwa watoto wa Zari Boss Lady, mnakuaga wapi kutoa hizo dua zenu nyo? Yakaja akasema pia kwamba mtoto ana miaka 7 lakini bado swali ni hilo hilo. Anasema kwamba makalio yenu na huyo bibi kizee wenu. Anasema kwamba anayesema hajawahi kuambiwa kuhusu mtoto wakati anasema kwamba ndo chanzo cha kumwacha Diamond Platnumz. Yaani hawa bwana anasema akili ndogo kweli kweli. Yakaja akasema pia kwamba awe mwenyewe babu alafu mkeo na Zari Boss Lady nani mzee? Anasema kwamba Mwijaku wewe ni anasema kwamba wewe ni mtu mzima lakini hujitambui. Yakaja akasema sasa hapo Zari anakosa gani jamani? Pambana na waandishi wa habari, achana na Zari. Kwa sababu kwamba Mwijaku wewe kuita Zari bibi kizee kweli? Anasema kwamba Zari hafichi miaka yake kama Hamisa Mobetto. Chuki ya nini? Zari aliulizwa swali akajibu vile inatakiwa, vile inavyotakiwa kujibu. Anasema kwamba wewe mtu wa heshima, kwani wewe tangu uzaliwe miaka zako hazisongi. Anasema kwamba kuita Zari bibi kizee haimkoseshi kutajirika wala usingizi. Chuki ya nini? Zari kajibu ukweli wa mambo. Zari sio wa hivi hivi tafadhali. Anasema Diamond Platnumz anajua kwa nini hamtaki Dylan. Zari ni brandi kubwa. Kajibu kisomi. Hamisa anajijua mwenyewe period. Kwa sababu kwamba kwani kuna kibaya kajibu? Mbona kajibu vizuri tu sana tu. Anasema Zari na mkeo nani bibi kizee?
Yakaja akasema kwani Zari kafanya nini jamani? Hebu nenda ukabishane na waandishi wa habari huko, usituletee utoporo wako hapa. Mwingine akaja akasema hasa kwamba uliza aliyemuuliza Zari Boss Lady. Yakaja akasema mbona mkeo mzee kuliko Zari? Yakaja akasema lakini kisa kosa ni la waandishi wa habari sio Zari Boss Lady. Lakini pia above all Zari Boss Lady amejibu very professional. Anasema kwamba oh, she is here for a business na sio mambo ya Diamond Platnumz please. Yakaja akasema kwamba oh, anasema Zari hajajibu professionally, angekuwa professional angesema hayo hayanihusu, na amejibu kupromote whatever she is doing na si kuongelea mtoto. Yani kwamba na amekuja kupromote whatever she is doing na sio kuongelea mtoto. Yani yeye anapenda kujibu mambo ambayo yanamhusu Diamond Platnumz kama nini, eti Diamond akimkubali atampokea. Anasema kwamba is she Diamond's wife or mother? Yakaja akasema pia kwamba kajibu very professional, au litaka ajibu mtoto wa Hamisa ndio nani labda. Anasema kwamba na yasingemhusu asingeulizwa hilo swali. Yaani mbona Wema Sepetu akiulizwa hilo swali kwamba mbona Wema Sepetu hakuulizwa hilo swali majuzi, na ulitaka aseme anamkubali mtoto ambaye ukoo mzima haumtaki? Kama Diamond Platnumz hamtaki huyo mtoto, Zari hawezi pia kufosi. Yakaja akasema bibi kizee ni huyo uliyemweka ndani. Anasema kwamba Zari Boss Lady anakosa gani? Kwanza wewe inakuhusu nini? Yakaja akasema pia kwamba hivi mke wake huwa amwambii? Angelikuwa mume wangu huyo mwanaume ningemwambia. Mwanaume wa hovyo sana. Kwa sababu kwamba kweli kabisa wanamkosea sana huyo dada isee, au kwa sababu anakaa kimya wanamuona kama mjinga. Hivi hicho kizee cha South Africa kimefata nini Tanzania na makeup zake hizo wakati ni kizee kweli kweli.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.